Wabunge, haya ambayo yamesemwa kwenye taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma yalikuja hapa bungeni kama maoni na mapendekezo, na sasa baada ya waheshimiwa wabunge kuunga mkono hoja ya mwenyekiti wetu kuhusu taarifa hiyo, lakini pia baada ya kuwahoji na nyinyi nyote kusema ndio, basi haya yote yanakuwa ni maamuzi ya Bunge, kwa hivyo yanaenda serikalini kama maagizo, kwa sababu ngazi hii ni ya kuisimamia serikali. Waheshimiwa wabunge, taarifa zetu hizi tatu tumehitimisha siku ya leo kwa haya ambayo yametajwa kwenye kila taarifa. Upande wa serikali wameshayasikia hapa, lakini kwa utaratibu wa kawaida basi kama ambavyo tulifanya kipindi kilichopita, pamoja na mapendekezo yaliyotolewa hapa ambayo nitayasema hivi punde, lakini Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu unayesimamia Sera, Bunge na Uratibu, uko hapa ili tuwe tunaenda vizuri, ili bunge liwe linapata mrejesho. Utaratibu ambao tumeuweka nadhani ni mzuri, kwa sababu yale mapendekezo ya mpango huwa yanasomwa tarehe 11 mwezi wa 3 kila mwaka, na tunafanya hivyo kabla ya kuanza kamati. Basi taarifa hii kama ambavyo tuliagiza kipindi kilichopita ilifikie bunge mwishoni mwa mwezi wa pili, ili bunge liweze kupitia hizo kwenye kamati, tuone haya maagizo ambayo bunge imetoa mmefika nayo wapi. Mengi ni ya kipindi cha muda mfupi, yanatakiwa tu kufanyiwa maamuzi alafu mabadiliko yaonekane. Mengine ni ya muda wa kati, kwa hiyo mtatueleza wakati huo mtakuwa mmefika wapi, na yale ya muda mrefu pia tutayasikia kutoka kwenu kwamba mmejipanga kuyafanyia kazi kwa sura gani. Kwa hivyo mwishoni mwa mwezi wa pili tupate mrejesho. Katika hii miezi mitano mtakuwa mmeyafanyia kazi mangapi, kwa kiasi gani, na tunasonga namna gani. Waheshimiwa wabunge, maazimio haya ambayo yamefanywa na bunge siku ya leo sina haja ya kuyarejea kwa sababu yako kwenye vitabu na sote tumeshayajua ni yepi, lakini ni muhimu sana upande wa serikali yale ambayo yanaliingizia taifa hasara kadri muda unavyokwenda, hayo msiyaweke kwenye mipango ya muda mrefu, myaweke kwenye muda mfupi ili ile hasara isiendelee. Mfano mmojawapo ni haya maelezo yaliyotolewa na kamati yetu ya LAC kuhusu benki ya DCB na kwamba zile halmashauri za Dar es Salaam fedha yao inazidi kuporomoka mpaka sasa hivi wameshapoteza zaidi ya bilioni 16. Maanake fedha zinapozidi kubaki hapo zilipo zinaendelea kuporomoka. Kwa hivyo mambo kama hayo lazima yafanyiwe kazi kwa haraka ili kuto kuendeleza hiyo hasara iliyopo. Lakini jambo lingine ambalo ni la muda mfupi, pamoja na kwamba wakati mwingine kwa nchi inayoendelea kama yetu, kwa kweli vipaumbele vinakuwa vingi na kila mahali lazima uguse na kunakuwa na changamoto ya upatikanaji wa fedha, lakini kwa yale yaliyoelezwa na yale maeneo ambayo fedha hizo zinaweza kukusanywa na zikafanya kazi vizuri, kwa kweli wale wajasiriamali ambao sasa wamekuwa wazabuni wa halmashauri walipwe fedha zao, kwa sababu hawa nao wanapocheleweshea, manake aliyekuwa mama ntilie amekuwa sasa ametoa huduma upande wa halmashauri, sasa unataka umrejeshe tena kwenda kwenye mama ntilie badala ya kuwa mzabuni. Na yule aliyekuwa baba ntilie vivyo hivyo. Kwa hiyo tuangalie namna ambayo halmashauri zetu zitaweka kipaumbele kwenye kuwalipa hawa wazabuni wazawa, lakini wakati huo huo watumishi. Haipendezi watumishi wanakuwa hawalipwi fedha zao, alafu wanaona huku na kule na kule pesa zinaonekana tu zimeingia hapa, zimetokea hapa, zimeingia hapa, zimetokea pale. Wakati mwingine haya tunayoyalaumu yanasababishwa na mambo kama hayo. Lakini wakati mawazo haya yakitolewa, hili moja halipo kwenye sehemu ya haya ambayo yamependekezwa na kamati, lakini ni jambo ambalo serikali pengine wanatakiwa kwenda kulifanyia kazi, waone namna bora ya kwenda nalo, kwa sababu ile nia ya kugatua madaraka yanaitwa nadhani kugatua madaraka, ni kugatua madaraka.
Maana sije nikachanganya mambo hapo mbele watu wakasema sasa mheshimiwa wewe unasema tuongee Kiswahili fasaha. Basi kugatua yale madaraka, ziko halmashauri ambazo zinaweza kufanya vizuri zaidi zikiachiwa kazi hiyo zifanye zenyewe, kwa sababu zinao uwezo wa kukusanya mapato na zinao uwezo wa kujiendesha kwa kutumia hayo mapato. Lakini ule utaratibu wetu pengine unawafanya wasiweze kufanya kazi hiyo kwa ufanisi. Zinaweza kutazamwa na zenyewe, mkaona pengine kuanza na halmashauri hata mbili tatu, tuone zinafanyaje kazi. Alafu kadri tunavyokwenda tunaweza kushangaa kwamba hizi halmashauri zikafanya vizuri, zikapunguzia mzigo serikali, zile fedha zikaelekea kwenye maendeleo sehemu nyingine ambako halmashauri hizo pengine hazina uwezo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Kwa hivyo naamini hayo, waheshimiwa wabunge, yanaweza kutusaidia. Upande wa serikali itatazama kama ni jambo linalowezekana, lakini naamini linawezekana kwa sababu ni hoja tu ya kufanya maamuzi na kuanza kufikiri tofauti. Kwa nini nchi yetu ni nchi ambayo inaendelea? Ni kweli, lakini tuna miaka 60 sasa na tunasonga mbele. Na kama hivyo ndivyo, lazima tufike mahali pa kujitathmini. Na wakati tukijitathmini, basi kuna mambo ambayo tunaweza kufikiri tofauti ili nchi yetu iweze kupiga hatua. Waheshimiwa wabunge, wakati ikihitimishwa hoja hapa, kuna mapendekezo ambayo yametolewa. Kwanza ilikuwepo hoja kuhusu mahudhurio ya waheshimiwa mawaziri wakati hoja ya kamati hii ikihitimishwa. Ni jambo ambalo nadhani limeshazungumzwa mara kadhaa hapa bungeni, lakini sasa naona bado kuna changamoto kwa sababu wakati mwingine vikao vinaitishwa na upande wa serikali muda ambao ni muda wa bunge, na yote ni ya muhimu. Wakati mwingine sasa hivi na vikao vinafanyika kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa anafanya kikao lakini yuko hapa Dodoma lakini ana kikao. Kwa hiyo kidogo tunapata hiyo changamoto. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, jambo hili tumeshalizungumza leo, si mara ya kwanza, mara nyingi sana. Hata ambaye hayuko kwenye kikao anatumia hii sasa kwamba aliitwa kwenye simu, aliitwa kwenye simu, alikuwa na Watu lazima walipe kipaumbele bunge. Walipe kipaumbele bunge. Na ndio maana kwa sababu hilo halikuwa jambo la siri, Mheshimiwa Rais alishaagiza kwa wazi kabisa kipindi cha bunge mawaziri wawe bungeni, naibu mawaziri wawe bungeni, ambavyo wanakuwa hawapo kwa sababu sasa pia sote tunajua ukilishalisema jambo moja mara nyingi sana na ukaona hakuna mabadiliko, maana yake aidha ni namna unavyolisema au ni vile mtu ameona hakuna unaweza kufanya hata asipofuata. Sasa kwa upande wa bunge, kwa sababu huwa tunataka serikali iwepo itusikilize tunapowashauri, pamoja na kwamba kuna utaratibu wa yale mawasiliano, lakini wabunge ni wanadamu, wanatamani wasikilizwe na mhusika wakati wakitoa huo ushauri. Kwa hivyo ni Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa uko hapa umesikia haya na haya mambo yalishazungumzwa mara kadhaa. Sasa tusifike mahali ambapo waziri atakuwa hayupo alafu tukaahirisha bunge ili tumsubiri yeye aje ili bunge liweze kuendelea. Tusifike huko. Tunatamani ile heshima ambayo tunaheshimiana hii mihimili iendelee kuwepo, lakini kila upande umheshimu mwenzake kwa muktadha huo. Waheshimiwa wabunge, limetoka pendekezo hapa kuhusu siku ya taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya bunge kwamba tuingize kwenye kanuni. Sasa kwa sababu tumeshalifanya mara moja, nafikiri tumeshalifanya mara moja, na mwaka unaokuja, mwaka wa fedha huu, lakini mwaka unaokuja kwa mwana 2025 tutakapolifanya tutaona sasa namna bora, hata kama tunaweka kwenye kanuni tuliweke kwa sura gani, ili wabunge wawe wanapata mrejesho ambao ni rahisi zaidi kwamba maazimio yalikuwa haya na serikali imeweza kufanya kwa hatua gani. Lakini hata hivyo, katika utaratibu uliopo sasa, sio kwamba hatupati mrejesho, lakini tunapata mrejesho kwa maana ya zile kamati zinazohusika, wabunge wengine wanakuwa hawafahamu, lakini pia wananchi, kwa sababu haya wanakuwa wameyasikia, hayo mengine wanakuwa hawajapata nafasi ya Kuyasikia kwamba sasa serikali imetuambia nini, kwa sababu katika hali ya kawaida serikali huwa inaleta taarifa ya wamefikia wapi na utekelezaji, ndio utaratibu uliopo hata sasa. Lakini tuliweka huu utaratibu wa kuleta ili wenye viti wa hizi kamati waje waseme hapa, kwa sababu wanakuwa wamesemea hapa haya maazimio. Kwa hiyo tutalitazama tuone namna bora ya kulifanya hili pendekezo ambalo ameleta Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya LAC. Jambo lingine ambalo amelizungumza ni kuhusu ile 10% ambayo serikali baada ya kuona kuna changamoto nyingi na nyingine zilibainishwa na CAG katika mwaka ule mwingine kabla ya huu ambao tunautazama sasa wa 22/23, lakini ilikuwa 21/22, changamoto alizokuwa amezisema zikapelekea serikali kusitisha utoaji wa hii mikopo ili waweze kutafuta njia bora zaidi ambayo itasababisha vikundi vinavyopewa visiwe vikundi hewa, lakini wakati huo waweze kurejesha yale marejesho ili kutoa fursa kwa watu wengine pia kufaidika na mikopo hii. Sasa katika hayo maboresho, wakati akitoa ufafanuzi Mheshimiwa mwenyekiti hapo akasema kwamba kamati zimeshirikishwa kwa ngazi, kwa maana ya kwamba sasa hatua zinazoenda kuchukuliwa ndo kamati zimeshirikishwa na kwamba mwanzoni hazikushirikishwa. Nafikiri ufafanuzi hapa ni kwamba ni sawa kwa upande wa serikali kwa sababu hili ni jambo la utendaji. Kwa hiyo haikuwa lazima waheshimiwa wabunge kushirikishwa kwamba tunataka yani ngazi hii, ngazi hii, ngazi hii. Walivyotushirikisha ngazi hii, wanataka ushauri kutoka kwetu. Sasa mheshimiwa alisema wakati mwingine unaweza ukashauri alafu ndo kama hivyo bunge tunasema wao wanaamua tu kwenda, akasema wakati mwingine wanaenda kibabe, sio? Lakini uhalisia ni kwamba namna bunge linavyofanya kazi na serikali, kuna muda ambao bunge linaishauri serikali, kuna muda ambao bunge linaisimamia serikali. Katika hoja kama hii, na kwa sababu haijaja hapa ndani, wao waliwapelekea hawa kamati kama vile wawe wanafahamu. Waliwapelekea ili wafahamu. Hata kwamba walikuwa wanataka ushauri sina hakika sana. Nadhani walipeleka ili tu wawe wanajua, kama ambavyo serikali inaweza kusema tuna semina kwa ajili ya jambo hili, kama ambavyo nitaeleza hivi punde kuhusu semina ya kesho. Lakini kimsingi sio kwamba bunge linapaswa kuchukua maamuzi yoyote kwenye jambo kama hilo. Kwa hivyo kwa ngazi hii ni ushauri. Serikali kwenye hoja ya ushauri inaweza ikachukua ama ikakataa. Jambo ambalo haiwezi kukataa ni maazimio ya bunge kama haya tuliyoazimia. Lakini wakati wa ushauri inaweza ikachukua ama ikakataa. Ikikataa, wakati wa kuisimamia, ikionekana jambo ambalo bunge pengine huko nyuma liliwahi kushauri na wao wakakiuka, pale sasa ndio inakuwa ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo nimeona nitoe huo ufafanuzi, lakini kwa maana ya ufafanuzi wa ziada aliyoutoa Mheshimiwa Naibu Waziri Naibu Waziri TAMISEMI kwamba wanachukua, nadhani alitaja baadhi ya zile halmashauri na akataja kwa namba kwamba idadi hii wataenda kwa huu taratibu mpya, idadi nyingine wataenda kwa namna ambavyo wao wamejipanga. Kwa ngazi hii kama bunge kwa kweli hatuna uwezo wa kuzuia serikali kwamba msitoe ama mtoe, kwa sababu haijaja hapa ndani kwamba tunaweza kutoa hayo maazimio. Wao walikuwa wanafanya hivyo kama vile kushirikisha, yani kwamba na nyinyi mfahamu tunachotaka kufanya. Kwa hivyo wanaweza kuendelea vile ambavyo wao wamejipanga, lakini hoja ni kwamba jambo liende heri na zile changamoto zilizokuwepo zisiwepo tena. Kama zikiendelea sasa, uzuri itakuwa tu ni mzunguko wa mwaka mmoja, taarifa zitakuja na tutajua kama tunaenda vizuri ama hatuendi sawa sawa. Katika ngazi hiyo tutaweza kuisimamia serikali. Kwa hiyo hakuna hoja hapo ya unyonge wa upande wowote. Kila mmoja katiba imempa kipindi chake cha kushika mpini na kipindi chake cha kushika makali. Kwa hiyo kwa wakati huu kwa ngazi hii, kwa kile ambacho serikali ilikileta wakati ambayo ni nje ya bunge, kwa zile kamati tatu ambazo waliwaita, kwa kweli waliwaita ili na nyinyi mjue tu kinachoendelea, lakini kwa maana ya wao kuendelea na utekelezaji ni mamlaka yao, kwa sababu ni swala la utekelezaji. Lakini sisi tutawasimamia ikiwa jambo hilo litaenda vizuri, tutawapongeza. Ikiwa halikwenda sawa, tutawasimamia, tutatoa maagizo wakati huo ambao tutaazimia kama wameshaanza kulifanyia kazi na halikwenda sawa sawa.